Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين، الأمي الذي علم المتعلمين، واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. Naam, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji kwenye halaka mpya na halaka nyingine kabisa ya kipindi chetu hiki cha kujifunza Quran. Ikiwa ni siku nyingine ya Jumamosi, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake kutukutanisha tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki tayari kujifunza Quran. Na safari yetu ya leo insha Allah tutaanzia katika Suratu Quraish hadi Suratul Kauthar. Yani tutajifunza sura tatu katika halaka hii. Kwanza kabisa tutajifunza namna kuisoma Suratu Quraish, sura ya pili ikiwa ni Suratul Maun, na tutamalizia na Suratul Kauthar. Kwa hivyo rihla yetu ya leo itaanzia Suratu Quraish hadi Suratu Kauthar. Na kama ilivyokuwa kawaida kipindi hiki ni kwamba kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo kwamba tunajifunza namna ya kuzisoma sura hizi, alafu tunaingia katika sehemu ya pili ikiwa ndiyo sehemu muhimu kabisa, sehemu ya kuangalia ahkam za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hizi. Na zikiwa hizi ahkam za kitajwid ndio msingi wa kuweza kuisoma Quran vizuri. Kwa hivyo unapotaka kuisoma Quran vizuri, basi ni aula na ni muhimu kwako kujifunza hizi ahkam za kitajwid. Na bila kupoteza wakati zaidi, inshallah tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza, sehemu ya kuzisoma sura hizi. Kwa hivyo tutaanza na Suratu Quraish, Suratul Maun, na tutamalizia na Suratul Kauthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizi ndizo zilikuwa sura zetu za leo, Suratu Quraish, Suratul Maun pamoja na Suratul Kauthar. Na sasa hivi ndiyo tunaingia katika sehemu ile ya pili, ikiwa ndiyo sehemu ya kuangalia ahkam za kitajwid mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hizi tatu. Na katika halaka zilizopita, takriban halaka mbili zilizopita, tulianza kuongelea maudhu ya madda, tukataja takriban madda aina nne. Katika halaka ya kwanza tulitaja madda mbili zikiwa ni almaddu al-arid lisukun pamoja na almaddu lazim. Na katika halaka iliyopita tuliangalia vile vile halaka nyingine mbili, ya kwanza ikiwa ni almaddu almuttasil na nyingine ikawa ni almaddu almunfasil. Tumesema mlango huu wa madda ni mlango mkubwa kabisa, na maulama wametuwekea takriban aina tisa za madda. Nazo madda zenyewe ni hizi: almaddu tabi'i, almaddu albadal, almaddu aliwad, almaddu almuttasil, almaddu almunfasil, maddu sila, almaddu allazim, almaddu alarid lisukun na almaddu lin. Kwa hivyo kuna takriban aina tisa za madda, na tulifanikiwa biidhnillah kuangalia takriban madda aina nne: almaddu alarid lisukun na almaddu allazim na almaddu almuttasil pamoja na almaddu almunfasil. Kwa hivyo zimebaki takriban aina tano za madda, na kila madda inatofautiana na madda mwenzake, na ndio maana mlango huu wa madda ni mlango muhimu kabisa katika ahkamu za at-tajwid. Kwa hivyo katika halaka ya leo insha Allah tutaangalia madda aina mbili nyinginezo. Tutaangalia kwanza madda inayoitwa maddul lin, alafu vile vile tutaangalia almaddul badal. Kwa hivyo madda ziko takriban aina tisa: almaddul badal, almaddu tabi'i, almaddu aliwad, maddu almuttasil, almaddu almunfasil, maddu sila, almaddu alarid lisukun, almaddu allazim na maddu lin. Na insha Allah kila tutakapokutana na madda kama hizi ambazo kwamba tumeshazichukua katika halaka zilizopita, tutazisherehesha tena kwa mara ya pili. Lakini katika halaka ya leo nimeandalia madda aina hizi mbili ambazo kwamba tunataka tuzizungumzie insha Allah, ikiwa madda ya kwanza almaddu lin na almaddu albadal. Tutaanza moja kwa moja na madda ya kwanza almaddu lin. Ni nini taarif ya maddu lin au ni nini maddu lin?
Lakini kabla hatujakuja katika taarif ya maddul lin, kuna kitu muhimu lazima tuelewe. Kuna kitu chaitwa harfu lin. Kabla ya kuja katika maddul lin, lazima kwanza tuelewe jambo linaloitwa harfu lin, herufi za lin. Herufi hizi ni herufi gani? Harfu lin idadi zake ni mbili. Herufi za lin ziko mbili peke yake katika ahkam za kitajwid, ni alwawi sakina walyau sakina almaftuh ma qablahuma. Kwa mara ya pili, alwawi sakina walyau sakina almaftuh ma qablahuma. Herufi za lin ni herufi mbili. Kwanza kabisa ni alwawi sakina, ukikutana na wau ikiwa na sakna alafu kabla yake ikaja fatha, yani herufi ambayo kwamba imekuja kabla ya alwawi sakina ni maftuh. Kwa hivyo hii ni herufi ya kwanza ya harfu lin, alwawi sakina almaftuh ma qablaha. Alafu herufi ya pili ni alyau sakina almaftuh ma qablahu. Kwa hivyo ukikutana na alwawi sakina ama alyau sakina na zikiwa zimetanguliwa na herufi ambayo kwamba ina haraka ya fatha, basi moja kwa moja jua ya kwamba hii inaitwa harfu lin. Tuchukue mfano wa neno ili tuelewe zaidi. Mfano wa neno qaumun. Qaumun, kuna qaf, kuna waw na kuna mim. Qaf, waw na mim. Lakini tuangalie waw imechukua haraka gani katika neno hili qaumun. Qaumun, waw ina sakna, alafu kabla yake imekuja qaf ambayo kwamba ni maftuh, ina fatha. Qaumun, qaumun. Kwa hivyo katika neno hili tumepata herufi ya kwanza ya harfu lin ambayo kwamba ni alwawi sakina almaftuh ma qablahu. Mfano mwingine wa alwawi sakina almaftuh ma qablahu, neno khawfun. Khawfun, tunakutana na alwawi sakina alafu kabla yake imekuja harfu lkha ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo hii vile vile ndani yake tunapata harfu lin. Kwa hivyo harfu lin ziko mbili, alwawi sakina almaftuh ma qablahu, alafu alyau sakina almaftuha ma qablaha. Tuchukulie mfano wa alyau sakina, mfano katika neno Quraish. Quraishun, Quraishun, tuna qaf, kuna ra, kuna ya na kuna shin. Tuangalie ya imekuja na haraka gani? Alya kama tunavyoona katika neno hili Quraishun, alya ni asakina, ina sakna, alafu kabla yake imekuja harfu ra ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo vile vile tumepata harfu lin. Kwa hivyo hii ni taarif ya harfu lin, huma alwawu walyau assakinataini almaftuh ma qablahuma. Hii ni taarif ya harfu lin. Baada ya kuzifahamu herufi hizi za lin, sasa hivi tunaweza kuingia katika taarif ya maddul lin, kwa sababu taarif ya maddul lin inataka kwanza iwe tumeelewa herufi hizi za lin. Katika taarif ya maddul lin, huwa an yati ba'da harfu lin harfun sakinun sukunan aridan. Huwa an yati ba'da harfu lini harfun sakinun sukunan aridan. Hii ni taarif ya maddul lin. Anasema ni ije baada ya harfu lin, na tumeona harfu lin ziko mbili, imma alwawi sakina almaftuh ma qablaha, ama alyau sakina almaftuh ma qablaha. Kwa hivyo itakapokuja baada ya harfu lin harfun sakinun, baada yake ikaja herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sukunan aridan, lakini siyo sakna asli, ni sakna ya kusimama. Kwa hivyo taarif ya almaddu lin huwa an yati ba'da harfu lini harfun sakinun sukunan aridan bisababi alwuqufi.
Hii ni taarif ya almaddu lin. Kwa hivyo itakapokuja baada ya harfu lin harfun sakinun, herufi ambayo kwamba ikija baada ya harfu lin ikiwa na sakna, lakini sakna yake ikawa sio sakna asli, ni sakna imepatikana kwa sababu ya kusimama. Kama tulivyosema katika lugha ya Kiarabu kuna kaida ambayo kwamba inasema hatusimami kwa haraka, bali tunasimama kwa sakna. Kwa hivyo hii ni taarif ya maddul lin. Tuchukulie mfano katika neno, mfano neno khauf, neno khaufun. Tukisimama katika neno hili tunaona khaufun ina tanwin, kuna kha, kuna waw na kuna nun. Khaufun, khaufun, kuna kha, kuna waw na kuna fa. Kha ina fatha, waw ina sakna, alafu fa ina tanwin ambayo kwamba ni marfu', khaufun. Sawa. Lakini tutakapokuwa tunataka kusimama katika neno hili, tuangalie ile fa ambayo kwamba ilikuwa na tanwin itafanyika nini? Tutasimama vipi? Tutasema khauf, khauf. Ile tanwin imefutika na badala yake imekuja sakna. Kwa hivyo hii sakna ambayo kwamba imekuja hapa ilikuwa sio sakna ya fa ambayo kwamba ni asli, isipokuwa imepatikana kwa sababu ya kusimama kama tulivyosema. Kwa hivyo katika neno hili khauf tuna kha, tuna waw na tuna fa. Tuangalie harfu lin, je, inapatikana ndani ya neno hili? Tumesema harfu lin ima iwe ni alwaw ama alya as-sakinataini almaftuh ma qablaha au ma qablahuma. Kwa hivyo waw katika neno hili khaufun, waw ina sakna. Tuangalie kabla yake imekuja harfu lkha ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo hapa tumepata harfu lin. Sasa tuangalie baada ya harfu lin imekuja herufi gani na ina haraka gani? Imekuja harfu lfa na imekuwa na sakna kwa sababu ya kusimama. Kwa hivyo kwa vile imekutana harfu lin na sakna ya kusimama, basi ndipo tutapata madda ambayo kwamba inaitwa maddul lin. Maddul lin. Kwa hivyo huu ni mfano wa kwanza wa maddul lin, ikichukua ile herufi ya kwanza alwawi sakina almaftuha ma qablaha. Tuangalie mfano wa pili ikichukua herufi ya pili ya lin, katika neno albait. Albait tunakutana na alba, alya na atta. Tuangalie alya imekuwa ni sakina, albait imekuwa ni sakina, alafu kabla yake imekuja harfu alba ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo alya sakina almaftuha ma qablaha, tumepata harfu lin. Tuangalie baada ya hii harfu lin imekuja herufi gani? Imekuja harfu ta ambayo kwamba ina sakna ya kusimama, albait, albait. Kwa hivyo ndani ya neno hili tumepata madda hii inayoitwa maddul lin. Kwa hivyo bila shaka hapa, kufikia hapa mpenzi mtazamaji, umeifahamu taarif ya maddul lin vyema. Kwa hivyo ukitaka kukumbuka taarif ya maddul lin, kwanza kumbuka hizi herufi mbili zinazoitwa harfu lin ambazo kwamba ni alwawi sakina ama alyau sakina almaftuha ma qablahuma. Ukikutana na alwawi sakina alafu ikatanguliwa na herufi ambayo kwamba ni maftuh, utapata harfu lin. Ama itakapokuja alyau sakina alafu kabla yake ikaja herufi vile vile ambayo kwamba ni maftuh, vile vile utapata harfu lin. Tukija katika taarifu ya maddul lin, baada ya kuzielewa hurufu lin, basi ujue tu baada ya hizi mojawapo ya hizi herufi mbili za harfu lin, itakapokuja herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sakna yake ikawa sio asli, ni sakna ya kusimama, basi tutapata madda kama hii inayoitwa maddul lin. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kimebaki katika Mlango huu wa maddul lin, tuangalie madda kama hii hukumu yake inakuwa ni nini, kwa sababu kila madda inakuwa na sheria zake. Kuna madda ambazo kwamba zinafanyiwa alqasru, yani kuvutwa kwa miqdari ya haraka mbili, zingine zinafanyiwa tawassut, zinavutwa kwa miqdari ya haraka nne, zingine zinafanyiwa al-ishba', kuvutwa kwa miqdari ya haraka sita, na zingine zinachukua zote kwa pamoja, imma uvute kwa miqdari ya haraka mbili au nne au sita. Kwa hivyo kila madda inakuwa na sheria yake. Na je, maddul lin sheria zake ni nini? Sheria za kuvutwa. Je, madda kama hii inavutwa kwa miqdari ya haraka ngapi? Maddul lin kama tulivyoona ni madda ambayo kwamba inafanana kabisa na almaddul arid lisukun, na zinafanana kabisa isipokuwa tofauti yao ni kidogo, ni jambo dogo kabisa. Katika taarif ya almaddul arid lisukun huwa an yati ba'da harfu almaddi harfun sakinun sukunan aridan. Kwa hivyo katika almaddul arid lisukun ilikuwa ni ije harfu almadd, lakini katika almaddul lin sheria ni ije harfu lin. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya harfu lin na harfu almad. Harfu lin inaenda na maddul lin na harfu almad inaenda na madda aina nyingine, na mfano wake ni almaddul arid lisukun. Kwa hivyo tulisema katika taarif ya almaddul arid lisukun huwa an yati ba'da harfu almaddi harfun sakinun sukunan aridan. Ilikuwa taarif ya almaddul arid lisukun ni ije baada ya harfu almad, harfu almad ije baada yake harfun sakinun, ije herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sukunan aridan, lakini sakna yake ikawa sio sakna asli, ni sakna ambayo kwamba inasababishwa na kusimama. Kwa hivyo zinalingana kabisa taarif ya almaddul lin na almaddul arid lisukun. Katika almaddul lin lazima ije harfu lin, na harfu lin ni mbili, alwawi sakina almaftuh ma qablaha, ama alyau sakina almaftuh ma qablaha. Lakini katika almaddul arid lisukun ni ije kwanza harfu almad, harfu almad. Na harfu almad au hurufu almad ziko tatu, tofauti na harfu lin. Harfu lin ni mbili, lakini hurufu almad ni tatu, nazo ni alalifu sakina almaftuha ma qablaha, ama alwawi sakina almadmuma ma qablaha, ama alyau sakina almaksura ma qablaha. Hizi ni herufi za mad. Na taarif ya almaddu alarid lisukun lazima ije kwanza herufi hizi za madda tatu, mojawapo ya herufi hizi tatu, imma alalifu sakina almaftuha ma qablaha, ama alwawi sakina almadmuma ma qablaha, ama alyau sakina almaksura ma qablaha. Kwa hivyo itakapokuja harfu almad alafu ikaja baada yake harfun sakinun, herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sakna yake ikawa sio asli, ni sakna ya kusimama, itakuwa ni almaddu alarid lisukun. Kwa hivyo zinafanana madda hizi mbili, almaddu lin na almaddu alarid lisukun. Lakini katika hukmu ya almaddu lin na almaddu alarid lisukun zinachukua hukmu sawa sawa. Tulisema katika halaka iliyopita almaddu alarid lisukun inafanyiwa alqasru, kuivuta kwa miqdari ya haraka mbili, au atawassut, kuivuta kwa miqdari ya haraka nne, au alishba', kuivuta kwa miqdari ya haraka sita. Kwa hivyo hii ilikuwa ni almaddu alarid lisukun. Kwa hivyo vile vile almaddu lin itafanyiwa hukmu hivyo hivyo, itavutwa imma kwa miqdari ya haraka mbili au haraka nne au haraka sita. Kwa hiyo ni sahihi kabisa katika neno khauf kulivuta kwa miqdari ya haraka mbili au nne au sita. Kwa hivyo tukianza na miqdari ya haraka mbili tutasema khauf, tumeivuta kwa miqdari ya haraka mbili.
Au unaweza kuongeza ukazifanya haraka nne, ukasema khauf, ukaongeza kidogo katika kuvuta. Au vile vile unaweza kulivuta kwa miqdar ya haraka sita, yani kufanya al-ishba', ukasema khauf. Kwa hivyo hii ndiyo kwa ufupi taarif ya almaddu lin. Tumeangalia herufi za allin, harfu lin tukasema ni mbili, alwawi sakina almaftuha ma qablaha, ama alyau sakina almaftuha ma qablaha. Alafu tukasema katika taarif ya maddu lin huwa an yati ba'da harfu lin harfun sakinun sukunan aridan, ni ije baada ya herufi hizi mbili za lin, ije baada yake harfun sakinun sukunan aridan bisababi alwuquf, yani ije baada ya mojawapo ya herufi hizi za lin, herufi ambayo kwamba ina sakna, ikawa sakna yake siyo asli isipokuwa ni sakna ya kusimama. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa kawaida kipindi chetu, vile vile tunapokea video kila wiki ya watoto ambao kwamba wanatusomea sura zetu hizi, na siku ya leo vile vile tuwasikize wasomaji wakitusomea sura zetu hizi za leo kuanzia Suratu Quraish mpaka Suratul Kauthar, alafu tuangalie baadhi ya taaliqat ambazo kwamba tutafanikiwa kuziona katika usomaji wao insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Naam, mpenzi mtazamaji, mashallah, huyo alikuwa ni Nahad, ndugu yetu Nahad kutoka nchini Tanzania, Nahad Fakih, na mashallah ametusomea vizuri na bila shaka tumeburudika na kisomo chake. Kimomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie na ambariki pamoja na wazazi wake. Na katika usomaji wake mashallah ulikuwa ni usomi mzuri kabisa, amejaribu sana kuchunga ahkam mbalimbali za kitajwid, zikiwemo hizi ahkam aina za madda ambazo kwamba tumejifunza. Na jambo zuri katika Suratu Quraish tunaipata madda kama hii ambayo kwamba tumetoka kuizungumzia, ikiwa ni maddul lin. Mfano katika neno Quraish, neno as-saif, al-bait na khauf. Maneno haya ndani ya sura hii yote yana madda hii ambayo kwamba inaitwa maddul lin. Na kama tulivyosema katika taarifu ya maddul lin ni ije herufi ya lin, harfu lin, ima alwawi sakina almaftuha ma qablaha, ama alyau sakina almaftuha ma qablaha, alafu baada yake ikaja herufi ambayo kwamba ina sakna, lakini sakna yake ikawa ni sakna isiyokuwa asli, ni sakna ya kusimama. Na tukasema madda kama hii ima uifanyie alqasru, kuivuta kwa miqdari ya haraka mbili au nne atawassut, ama uifanyie alishba, kuivuta kwa miqdar ya haraka sita. Na ndugu yetu Nahad mashallah amechagua kuifanyia atawassut. Madda kama hii maddul lin amejitahidi kuisoma kwa miqdar ya haraka nne, ndio maana mkasikia anarefusha kidogo katika neno kama Quraish, Saif kama tulivyosikia. Na vile vile ndani ya sura hii Kuna madda aina nyingine, mfano almaddu almunfasil, takriban katika aya ya 4, alladhi at'amahum min ju', alladhi at'amahum min ju'. Tumepata madda ambayo kwamba ni almaddu almunfasil. Tumesema katika halaka iliyopita tulipokuwa tunazungumzia madda kama hii almaddu almunfasil, tukasema almaddu almunfasil katika taarifu yake ni ije herufi ya mad katika neno, katika mwisho wa neno. Utakapokutana na mojawapo ya zile herufi tatu za madda katika mwisho wa neno, alafu baada yake ikaja hamza katika neno linalofuatia. Kwa hivyo katika almaddu almunfasil kuna maneno mawili. Neno la kwanza, katika mwisho wa neno la kwanza inakuja harfu almad, ima alalifu sakina almaftuha ma qablaha, ama alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, ama alyau sakina almaksura ma qablaha. Kwa hivyo utakapoiona herufi ya madda mwisho wa neno la kwanza, alafu pindi baada ya herufi hii ya madda, yani katika neno la pili, mwanzoni mwa neno la pili ndipo inakuja hamza. Kwa hivyo herufi ya madda na hamza zikikutana, lakini mkutano wao ukawa herufi ya madda iko mwisho wa neno la kwanza, alafu hamza ikawa mwanzoni mwa neno la pili, tutapata madda ambayo kwamba inaitwa almaddul munfasil. Na tukasema madda kama hii inafanyiwa alqasru ama atawassut ama fuwaiqu tawassut, yani unaweza kuivuta kwa miqdari ya haraka mbili au nne au tano. Na ndugu yetu Nahad yeye vile vile katika madda kama hii almaddul munfasil amevuta kwa miqdar ya haraka nne. Kwa hivyo huyu alikuwa ni ndugu yetu Nahad, na namwomba sana Allah mzidishie katika usomaji wake wa Quran. Na wewe mzazi ambaye kwamba unatamani mwanao asome vizuri Quran, basi mshughulikie, mpeleke madrasa na mfundishe, na insha Allah yeye pia atakuwa ni wenye kupata taufiki ya Allah. Kwa hivyo sasa hivi kama nilivyowaahidi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tutajifunza aina mbili za madda. Tumeangalia madda ya kwanza ikiwa ni almaddul lin. Kwa hivyo madda ya pili itakuwa ni madda ambayo kwamba inaitwa almaddul badal. Almaddul badal ni madda ambayo kwamba tunataka kuisherehesha katika wakati huu. Kwa hivyo almaddul badal ni madda ambayo kwamba ni nyepesi kabisa. Ni utakapokutana na herufi mojawapo mwa zile herufi tatu za madda. Kwa hivyo ukikutana na herufi ya madda alafu ikaja kabla yake hamza, basi tutapata madda ambayo kwamba inaitwa almaddul badal. Almaddul badal, na imeitwa hivi kwa sababu imebadilisha ule mfumo wa madda, kwa sababu ilikuwa ije herufi ya madda kwanza alafu hamza ije baada ya herufi ya madda. Huu ulikuwa ni mfumo uliozoeleka, lakini itakapokuja herufi ya madda alafu hamza ikaja kabla ya herufi hii ya madda, tutapata madda ambayo kwamba inaitwa almaddul badal. Kwa hivyo tuchukulie mfano katika neno amana. Amana tunapata hamza, tunapata alifun sakina, tunapata mim na tunapata nun. Kwa hivyo tuangalie katika neno hili, je, tunapata harful mad na ni harfu gani hii? Katika neno amana tunakutana na al-alifu sakina almaftuha ma qablaha, imekuja alifun sakina alafu kabla yake imekuja hamza ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo hapa tumepata herufi ya madda. Kwa hivyo kilichobaki tuangalie, je, hamza imekuja kabla ya herufi hii ya madda ama imekuja baada ya herufi hii ya madda? Katika neno amana hamza imekuja kabla ya herufi ya madda, na ndipo katika neno hili tutapata madda ambayo inaitwa almaddul badal. Almaddul badal. Kwa hivyo ni madda ambayo kwamba ni nyepesi kuifahamu, na madda kama hii inafanyiwa alqasru peke yake, unaivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Hii ni hukmu ya almaddul badal, ni kuivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo tukisema katika neno amana hatutakiwi kurefusha, pengine ukasema amana, itakuwa ni makosa ikiwa unasoma kwa riwaya ya Hafs, itakuwa ni makosa. Kwa hivyo almaddul badal inavutwa kwa miqdar ya haraka mbili. Mfano mwingine wa almaddul badal, neno imana. Imana, katika neno hili vile vile imekuja alya usakina almaksura ma qablaha, imekuja alya usakina alafu kabla yake imekuja hamza ambayo kwamba ni maksur. Kwa hivyo tumepata herufi ya madda, na kwa vile hamza imekuja kabla ya herufi ya madda tutapata madda kama hii inayoitwa almaddul badal. Kwa hivyo vile vile katika neno imana tunapata almaddul badal, tutasoma imana, imana. Hatutakiwi kuzidisha katika kuirefusha madda kama hii, pengine ukasema imana, itakuwa ni makosa, kwa sababu ndani ya neno hili tunapata almaddul badal na inavutwa kwa miqdar ya haraka mbili, inafanyiwa kitu kinachoitwa alqasru, yani kuivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Na mfano wa mwisho utu, utu, ukikutana na alwawi sakina alafu kabla yake ikaja herufi ambayo kwamba ni madhmum, itakuwa ni herufi ya madda, alwawi sakina almadhmuma ma qablaha. Kwa hivyo katika neno utu imekuja alwawi sakina alafu kabla yake imekuja hamza ambayo kwamba ni madhmum, na kwa vile hamza imekuja kabla ya herufi ya madda tutapata hii madda ambayo kwamba inaitwa almaddul badal. Kwa hivyo hizi ni aina mbili za madda ambazo kwamba nimependa tuzielewe katika halaka hii, kwa sababu ndani ya sura zetu hizi za leo, sura tatu, zinapatikana madda hizi mbili, almaddul lin na almaddul badal. Labda nikikuregesha katika suratu Quraish, tuangalie mfano wa almaddul badal katika aya ya mwisho kabisa, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf. Tumeona katika neno amanahum imekuja herufi ya madda ambayo kwamba ni al-alifu sakina, alafu kabla yake imekuja hamza ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tumpate msomaji wetu wa pili katika halaka ya leo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyu naye alikuwa ni ukhti Aisha Fakih vile vile kutoka Tanzania. Na mashaallah, kama mulivyosikia kisomo chake kilikuwa ni kisomo cha kusisimua mwili. Wallahi, bila shaka mwili wako umesisimka wewe mpenzi mtazamaji. Naam, na hii ndiyo athar ya kuisoma Quran kwa ahkam zake za kitajwid. Yani Quran inakuwa inakuingia mpaka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo masha Allah, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi dada kama huyu na amzidishie na ambariki pamoja na wazazi wake na amjalie awe miongoni mwa watakaohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa ni wenye kukifundisha baadaye insha Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, hakika mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifunza Qur'an alafu akawafundisha na wengine. Kwa hivyo tutamwombea dada yetu Aisha atakapohifadhi kitabu cha Allah na akakijua vizuri, basi achukue jukumu la kuwafundisha na wenzake ili aingie kuwa katika kundi hili la wabora kati ya watu. Kwa hivyo kisomo chake kilikuwa ni kisomo ambacho kwamba ni kizuri sana wallahi. Amejaribu sana kuchunga nyanja zote za ahkam za kitajwid, amejaribu kuzipa haki zake makharij alhuruf, amejaribu kuzitoa herufi kama hizi zinavyostahiki, na vile vile amechunga ahkam za mudud mbalimbali kama mulivyosikia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunaombeni tena ya kwamba kila wiki tunaombeni mtumie video kama hizi za watoto wenu ili zisaidie na zichangie katika kukiendeleza kipindi kama hichi, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabariki. Na mnaweza kutuma video hizo kupitia nambari ya WhatsApp ambayo kwamba inakuwa ikipita mara kwa mara. Lakini kufikia sasa hivi, mpenzi mtazamaji, kwa kweli wakati umenipiga kumbo, basi tukutane tena katika halaka ijayo siku ya Jumamosi insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.